Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo kutoka hapa hapa jijini Bujumbura. Bane, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada. Kwa wale ambao mna sauti ile ya fupi fupi, ukiniita M28 hujakuwa hujakosea kabisa. Eh bana, pembezoni mwangu hapa kama unavyomuona ni Logic Jamali. Logic, mmoja kati ya madirekta ambao wanakuja vizuri sana sana sana, alafu unasikia kwamba mikwanja ni mirefu mno. Eh bana, mzee baba, mambo vipi?
Yeah, alhamdulillah mwana.
Upo sawa?
Ko fit alright.
Vizuri bana.
Yaani kama pipi ya mti.
Naona mpaka meno yanakuwa ni ya dhahabu mzee baba. Tuambie siri ya mafanikio.
Ah, hali ni ile ile, maisha ni haya haya tu. Yaani kumshukuru God.
Kweli? Eh bana, mimi nimekutana na comment majuzi juzi inasema kwamba Logic Jamali anafanya vizuri. Ikawa kama inauliza swali, je, wanampa pesa wale watu wanaofanyia video? Nataka ni kwa upande wako sasa wewe, hela zinaingia?
Yeah, kwani siku hizi kuna mambo ya bure bure.
Inawezekana labda unafanya kwa kutafuta brandi.
Tafuta brand nimetafuta hiyo miaka iliyopita ndugu yangu. Sasa hizi tunatafuta hela sasa.
Kweli?
Eh.
Basi mzigo ni mrefu mzee baba.
Si ndio nile nikwambia tena. Tunamshukuru Baba God.
Hey.
Yeah.
Afu kuna nyingine ambayo kuna jamaa mmoja kama ni alikuwa tulikuwa tunaongea kama kitu gani hivi, akaniambia bana, hizi siku bana kuna moja kati ya television hapa, kila ngoma ikija tuna mwisho unakuta Logic Jamal, Logic Jamal. Hivi eba mzee baba, wewe una mkataba na TV?
Mi sina mkataba na TV yoyote isipokuwa tu DFTV. Yeah.
Tofauti na hiyo hakuna nyingine.
Hamna nyingine.
Ebani, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlipongezwa sana kwenye birthday ya Fani. Mlipewa pale certificate ya kitu ambacho kiliwashangaza wengi. Hata mimi nilipokuwa naangalia nikasema da, mbona watu ni wengi sana pale kwenye ule mtandao wa DSTV. Kwa nini hawa watu wamechaguliwa? Hivi kuna siri gani ya wewe kuchaguliwa?
Yeah, mi ni hard worker mzee. Yeah.
Kweli?
Kweli.
Tofauti na hiyo?
Sina kitu kingine naweza nikasema zaidi ufanyakazi wangu mzuri ndio umesababisha kitu kama na kile. Yeah.
Na tukiangalia utofauti uliopo kati ya wewe kutengeneza video na kuwa kati ya makameraman ambao mna shoot vipindi vya DSTV. Hivi kuna utofauti ambao upo mtu akikuangalia kwenye vipindi na kukuangalia kwenye video, kuna utofauti mtu ambaye anaweza kauona?
Utofauti lazima uwepo. Video ina sehemu yake na vipindi vina sehemu yake. Yeah.
Okay. Na ugumu gani ambao unaupata kwenye kazi yako?
Yeah, unajua kila kazi haikosi challenge ndugu yangu. Yeah, challenge zipo tena nyingi. Ile tu sisi tunajikaza sana kuficha aibu yani.
Kama zipi kwa mfano za kutajia mbili tatu?
Mfano unaweza kuwa umekodi kitu fulani, sababu ofisini tuna vifaa kweli, lakini unakuta kuna vingine ambavyo hatuna. Lazima nikavichukue kwa mtu mwingine. Na unajikuta nimeenda kuvichukua kwa mtu mwingine, nafanya ajali na kile kitu cha watu. Kweli natulazimika kulipa ndugu yangu.
Okay.
Yeah. Na upande mwingine unajikuta upande wa TV umeshoot ki interview na mtu fulani au mharifiwa fulani kwenye TV. Unakuja kujikuta mwisho wa siku card memory, unajua ile ni chuma cha mzungu.
Kabisa.
Unakuta card memory unaenda kuweka kwenye laptop au aidha kwenye mashine yoyote. Mara unakuta raccourci imeila, sijui virus, sijui unajua tuna wafanyakazi wengi. Mfano unaona mfanyakazi amekuja anataka kuweka kitu, unakuja kujikuta ameformat ile folder ambayo nimewekea, yani kitu kama na hicho.
Umewekea.
Ni changamoto ambazo tunakutana nazo.
Na ikifikia hali kama hiyo, kitu gani ambacho wewe unakifanya?
Mimi ni mtu mzima na akili na naelewa kazi yangu ni kazi gani na ni kitu gani nakitaka. Lazima pale nitaweka usawa na nijue jinsi gani ya kurekebisha. Yeah.
Na ishafikiaga mahali umepoteza kabisa nani video umeipoteza, afu baadaye ukahangaika sana, mwisho wa siku ukaipata?
Yeah, inafikiaga sana hiyo. Sio moja au mbili au mwisho, inafikiaga sana.
Lakini kuna zingine ambazo kabisa ushagawahi kuzikosa kabisa mpaka leo haujawahi kuiona.
Ndio nyingi.
Ndio nyingi.
Yeah.
Sasa huwa mnafanya unarudi tena kushuti tena au unafanyaje hapo?
Yeah, ikiwa ni kipindi tunamuita tena mharifiwa na lazima turudi kushuti tena. Ikiwa ni video Hapo itanikosti sana, maana tunafaa tunagawa gharama mimi na msanii. Mimi na tunagawa gharama, ukutana nachukua gharama hizi na anachukua gharama hizi kwa kuweka usawa mambo ili mambo yaende vizuri.
Okay.
Yeah.
Aisemana mama, nachokiona mimi kwenye upande wa video, kwa sababu gharama huwa ni kubwa sana. Gharama huwa ni kubwa. Kutana video labda inaweza kachukua milioni 1, 2 kupanda.
Na zaidi na zaidi.
Sasa wewe ukisema tu tunagawana gharama hapa, mzee baba, sijaelewa hapa huu mkwanja wote wewe unatoka wapi?
Unajua atakuwa amenilipa sana, nilipa msanii. Msanii kama amenilipa nafikiri ila mimi nitachukua nitumie yote ndugu yangu. Na kuna akiba ambayo nawakaga naiweka, sababu unajua binadamu na matatizo tunatembea ni kama mapacha yani.
Okay.
Hujui muda wote utatokea na tatizo gani. Lazima uwe na ile akiba ambayo umewekeza. Ile akiba ambayo nimewekeza ndio utajigusia ndani kwa kusema nirekebishe ile matatizo.
Okay. Ebane, wakati wewe hujaingia DSTV, ulikuwepo sehemu tofauti tofauti ikiwemo platform show, ulishawahi kupitia pale. Kwa hiyo DSTV palikuwepo mtu hapa ambaye alikuwa anahusika katika masuala haya kwenye kushuti, na baadaye kuna taarifa ambazo sasa hivi tunaona kama hakuna mzee baba. Mzee baba hayupo, sijui imekaaje, umemtimua yuko vipi?
Hamna, unajua hii ni kazi ambayo tunaifanya na DFTV wa sisi ni familia. Yeah, kwa ni familia. Naweza nikasema kwa CEO au DJ Fani, yani kama mama yetu kwenye kazi yetu. Tunamheshimu sana, tunampenda sana. Unajua hata mzazi, mtoto akikukosea lazima utampa malipizi.
Okay.
Yeah. Mtoto akikosea lazima utampa malipizi. Na kama hayupo ni uamuzi wa bosi, sio uamuzi wangu mimi.
Kwa hiyo hujui chochote.
Hamna, sihusiki yani.
Okay. Bana, nataka kujua sasa kuhusiana na maana Logic Jamali tayari imeshakuwa brand, na tunajua wakati unaanza lazima uwe una changamoto nyingi ambazo unakumbana nazo, hususan kwa mwalimu nini na nini. Hivi Logic Jamali nani kamfundisha hii kazi?
Mimi nimepita kwenye mikono ya watu wengi, ila kuna watu maalum sana ni principal katika maisha yangu sitowasahau. Ni kiwemo O'Farsi, director O'Farsi, popote alipo heshima zako zikufikie mwalimu wangu.
Farsi.
Ikiwemo Wise Pro Molmol ambaye anafanya sana mambo ya movie.
Okay.
Sio mwalimu wangu tu, ni binamu yangu kabisa tena wa damu. Pia popote ulipo Wise Pro, heshima zako zikufikie.
Okay. Okay.
Yeah.
Hawa wawili hakuna mwingine.
So mwingine naye pia sijamsahau ila inapitia, anaitwa Gael Kwizera.
Okay.
Aliyofanya ambao tulishirikiana kufanya ile video ya Flo Slim inaitwa Dada.
Okay.
Yeah, ule pia naye ni mtu ambaye amenishika mkono. Yeah.
Umepita kwenye mikono ya Wise kwa sababu Wise wamemzoea watu wengi. Ni kweli anafanya video lakini kwenye upande wa movie anafanya vizuri zaidi. Hivi kwenye ile elimu ambayo umeitoa kwa Wise, lakini kwa upande wako wewe hatuioni unaitumia kwenye upande wa movie, imekaaje?
Upande wa movie niko nakuja. Bi maana nilikuwa kwanza nitizame gisi gani, sababu upande wa movie hapa nyumbani kwetu sio zaidi sana kama upande wa music.
Okay.
Nilikuwa kwenye upande wa music sababu kwenye upande wa music kuna ugali fulani ambao unaupata. Yeah.
Kwenye filamu ndio unaona kama hakuna chochote.
Kwenye filamu sio kusema mna chochote. Filamu unajua inaweza ikaja moja kwa miezi miwili mitatu. Ila video baada ya mwezi napata video, baada ya mwezi napata video, kitu kama na hicho. Yeah.
Bana, afu kuna issue ambayo ndio nadhani huenda labda uiweke wazi, uweke vizuri kwa sababu bosi wako ambaye ni DJ Fani mara nyingi sana huwa anachukua wasanii, anasema kwamba nitawagharamia kwenye upande wa video. Hivi wewe kama wewe upande wako pale bosi ambapo anasema bana hii kazi unatakiwa uifanye, na wewe unaingia kwenye mlolongo ule ule wa kusaidia yule msanii, kwa sababu video nyingi mmefanya hapa kama promotion, kuna Wiz Design ambao mmemtengenezea video yake kali vizuri, iko vizuri. Vile vile majuzi nimefanya na interview na Momo Melody, vile vile akasema kwamba alisaidiwa vile vile hapa hapa. Sasa hii imekaaje? Wewe na wewe huwa unaingia kwenye mlolongo ule wa kusaidia au wewe unapewaga chako afu bosi yeye anatoa ule mzigo wote?
Kwanza acha nimshukuru kwanza DJ Fani. Heshima, pendo na Mungu amzidishie.
Kamili.
Maana si ni binadamu sote. Yeah. Unajua kwenye maisha kama umepata Usijibakizi kwako mwenyewe.
Mm.
Lazima ugawe kwa maana Mungu amekupa, na kila mtu ni sababu ya mtu mwingine kupata.
Mm.
Yaani kama DJ Fani alipata, yeye ni sababu ya mtu mwingine kupata.
Kabisa.
Kama Logic Jamali amepata, ni sababu ya mtu mwingine kupata.
Mm.
Hapo nitaka kusema nini? Ya kama anasaidia mtu, huwa kuna pasenti lazima na mimi nisaidie.
Okay.
Yeye huwa anakuaga na ile nia ya kusema anilipe kweli kama mfanyakazi.
Mm.
Yaani bi maana kwenye contract yetu ya video ya DFTV, kufanya production ya clip video iko kinyume sana na ziko tofauti contract.
Mm.
Contract ya kufanya production ya video na ya DFTV zimetofautiana kidogo.
Ah, okay. Kwa hiyo una contract mbili.
Yeah.
Okay.
Sa upande huyo, sababu napasha kudai kile kitu changu nikifanya kazi kwa upande wa video.
Mm. Mm.
Lakini sio hivyo. Kuna percent fulani na mimi na lazima nishushe kwa kutoa msaada pia kwa yule mtu.
Ah, umsaidie ule msanii ambaye anakuwa amesaidiwa na Fani.
Yeah. Yeah. Ndio.
Okay bana, vizuri sana bana, respect sana kwa sababu tumeona kazi mnazozifanya kwa kweli. Hivi unakumbuka video gani ambazo una tayari umezifanya na ukazikubali sana kuliko video zingine?
Zipo nyingi.
Kama zipi? Nitajie 3, 5.
Kuna ongeza ya Chilean ya ipo YouTube.
Ongeza. Hii imeshatoka hii. Okay.
Wafike kwenye YouTube ya Chilean wataipata.
Mhm.
Kuna Malaika ya Arnovich, ni video ambayo naipenda sana.
Okay, naiona ile, nishaiona hiyo. Mm.
Na pia kuna hii ambayo imetoka hapa Nyampinga.
Kwa sababu hii mimi ndo naikubali kuliko zote sasa.
Ya Nyampinga yani ya Wiz Design. Yeah.
Na hii mimi naikubali sana kiukweli kwa sababu ubunifu uliotumika pale kwa kweli da mpaka kwenye jana, kama ni jana kama ni juzi, kuna jamaa alisema kwamba bana, huyu Logic jamani mbona anafanana na Ken wa Zoom wana inakuwaje hii?
Sio kusema mimi sio Kenny.
Mm.
Mimi ni Logic Jamali, nafanya kazi kama Logic Jamali, sifanyi kazi kama Kenny, hapana.
Okay, kwa hiyo anayekufananisha anakuwa amekosea
Yeah. Amekosea, lazima aseme Logic Jamali kama Logic Jamali.
kama Logic Jamali.
The size 96.
Okay. Bane, kwa kumalizia mimi nataka nijue sasa madirector ambao wamekuinspire wewe. Kwa sababu kila kazi huwa ina watu ambao wanasema huyu jamaa amefanya kitu mimi kikubali sana. Mpaka ikapelekea na wewe ukaingia kwenye upande wa video.
Wapo wengi.
Nitajie bana.
Ila naweza nikasema kama wachache.
Wachache tuanzie kwanza hapa hapa Burundi kwanza.
Hapa Burundi.
Tuanzie hapa.
Hapa Burundi hamna.
Du, na mwalimu kweli umempiga kisogo kwenye
Unaona mwalimu na mwanafunzi anaweza akafanya kitu kuliko mwalimu wake.
hiyo inaonekana.
Hey, naweza nikasema kweli hapa Burundi hamna director yote ambaye anani-inspire.
Okay, twende East Africa.
East Africa namkubali Hascana.
Hascana.
Yeah.
Ndio mwalimu wa Keni kabisa.
Namkubali Hascana.
Hakuna mwingine.
Tukienda Afrika nzima namkubali Peter Clerence, Capital Dreams.
Huyu mshikaji noma sana. Huyo mshikaji noma sana.
Yeah.
Ule jamani noma sana. Kwa hiyo Godfather huyo hajakushtua yani.
Bado hajanikubalisha kama wa jamaa wawili ambao nakwambia Hascana na ye nani Peter Clerence kutoka Capital Dreams.
Hajakushtua. Mm. Na Peter.
Hao ndio watu ambao mimi nawafuata sana.
Kidunia yani hakuna ambao unaona.
Kidunia Media Lab.
Huyu jamaa anapiga sana na hizo Alikiba huyo.
Media Lab pia namkubali sana.
Huyu jamaa afu kama sio Alikiba unaona watu wengi hawamfahamu sana kwa sababu hata Alikiba siku hizi anakuwa hafanyi na ule jamaa na mshikaji wake tayari amemtengeneza. Kwa hiyo Meja Labi inakuwa kidogo kumpata ni shida.
Media Lab iko international sana na ni mtu mkubwa sana, mtu anafanya kazi kubwa na ni vigumu sana. Sababu mimi niko hapa Burundi ila muda mwingi sana niko kwenye mitandao kuwafuatilia sana watu wakina Hascana.
Mm. Okay. Mm.
Nafuatilia mambo yao sana kwa sababu gani? Ni watu ambao napenda niwe kama wao, nisogee mbele kama wao, niwe international zaidi kama wao.
Mm. Mm.
Yeah.
Hivi mtu ambaye anataka kujifunza kupitia wewe unakuwa upo tayari au utaratibu wa kumfunza mtu uko vipi?
Upande wa kumfunza mtu, nina uwezo wa kumfunza mtu ila muda wangu ndo mchache sana.
Mm.
Yeah.
Okay.
Muda ndo mchache.
Kwa hiyo hauwezi ukapata muda.
Yaani muda wangu ni mchache sababu unajua niko kwenye kazi ya TV, naona weekend ndo muda wangu wa mambo ya video.
Mm.
Nasikia mimi katika maisha yangu ya kawaida sinaga muda wa kupumzika.
Okay.
Isipokuwa tu mwenyewe nikijipangia nataka kutoka out siku fulani na bibie, kitu kinaeleweka.
Natoka kwenye upande wa mahusiano, nadhani nilikuwa nimesahau kukushtua bana. Yupo eh?
Yupo.
Yupo kabisa.
Yupo.
Unaweza kutuambia naye.
Popote alipo anajijua.
Ai, ai, ai. Wauni wa mtaani.
Nakupenda sana, nakupenda sana mama, popote ulipo mimi nakupenda toka moyoni.
Hawezi kutaja jina.
Sio lazima, unaona nakwambia, naweza kukwambia kuna neno fulani hivi unasema mapenzi ya mitandao ya kupostigiana sio mapenzi.
Sio mapenzi.
Bimaana chambo cha nani Rayvanny ndo amesema. Rayvanny nimefuata interview yake. Maana hutojua ni mishali mingapi itagonga, utajua kweli je atakwepa? Ndio maana ya mambo yako private ni mazuri sana, ni matamu sana.
Tamu sana. Kwa hiyo wakiwa ni 100 wanajijua huko.
Hamna mia bana.
Hamna 100.
Mimi na moyo mmoja, chumba cha moyo ni kimoja. Sasa nitaenda kuhifadhi watu, si nitakufa mimi.
Bana, kwa upande wa kuoa vipi sasa?
Upande wa kuoa najiandaa inshallah, Mwenyezi Mungu akiniwezesha, maana na dini yetu inakwambia ukiwa bado kijana kuna heri nyingi sana zinakuja.
Heri inapatikana kweli ya.
Niko kwenye maandalizi inshallah.
Tunafikia wangapi? Maana kwenye Uislamu tunaruhusiwa mpaka 4. Tunafikia wangapi?
Bado na plani kwanza mke mmoja.
Mke mmoja.
Kutokana na uwezo.
Lakini ratiba kuongeza ipo.
Hiyo sijafikiria maana na wa kwanza bado hajaja. Kwanza nikaweka hiyo plani vipi bila na mke wa kwanza bado hajaja.
Unaweza
Inabidi kwanza mke wa kwanza aje, nikae naye baadhi ya miaka nijue wana yeye. Hapa ndio nataka kuplani. Ni kwanza ni mpaka kwanza na yeye aniruhusu. Kama hajaniruhusu sitofanya hicho kitu.
Hautofanya chochote. Du, popote pale ulipo bana. Du. Inaonekana nakupenda bana.
Amebahatika.
Ataomba ruksa. Bana, kwa kumalizia bana, nataka nijue kitu ambacho sijakuuliza na unaona ni muhimu sana kiwafikie watu.
Da, naona kama maswali baadhi umeniuliza. Yeah.
Hakuna ambao nimesahau.
Kitu ambacho labda about my family sijui.
Unaweza kutuambia tujue familia yako mko wangapi nini? Na wao wanafanya vitu kama hivi tujue unaona.
So mimi na wadogo zangu pia, mdogo wangu mmoja naye pia ni photographer.
Tayari ushampa kozi tayari.
Yaani na saizi bado namfunza production. Kwani kesho mkiona mimi ni size 96, yeye ni size 98. Kesho mkiona size 98 mjue ni mdogo wake na Logic Jamali size 96.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwenye upande wa baba na mama iko vipi?
Alhamdulillah wapo vizuri na nawapenda sana wazazi wangu.
Wapo. Hapa hapa Bujumbura.
Nashukuru sana kwa kunizaa.
Oh, wako hapa Bujumbura.
Wapo yani.
Okay.
Mamangu Aziza, babangu Medi, nawapenda sana yani.
Okay.
Yani nawapenda wazazi wangu. Yani mamangu, hususan mamangu, dunia yangu ya pili, pepo yangu, nakupenda sana popote ulipo.
Okay. Bana, shukrani sana kwa muda wako.
Mimi mwenyewe nashukuru sana platform. Nyumbani hapa nilikuwepo hapa.
Ulikuwepo hapa.
Before ya kuwa DFTV nilikuwa hapa. Yani nyumbani. Yeah.
Kabisa. Bana, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wakikupa video kali kupitia platform show ndio huyu hapa Logic Jamali. Nadhani umefahamu mengi kuhusiana na yeye. Bana, mimi sina la ziada, tuacha nikuache upumzike, afu baadaye ujiandae katika kipindi kinachofuata. Mimi ni Mvano mtangazaji.
Platform Show.
Platform Show.